Kwa vipi na kwaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Esha Buheti. Mange Kimambi bwana bado anazidi kumdili kweli kweli Esha Buheti, na nimekuweza kukuletea stori ya kwanza ya Esha Buheti kwamba bwana Esha inavyoonekana ni kwamba sasa hivi ana mchezaji wa mpira mwingine baada ya kuwa ameachana na yule mchezaji wa kwanza. So Mange Kimambi anasema Esha Buheti ni kama vile anawamaliza wachezaji jamani. Kwa sababu kila kukicha, kila dakika, kila saa Esha Buheti unaambiwa akili yake inawaza mapenzi tu. Na kuwaza bwana huyu mchezaji nikishamchoka nitajishikiza kwa nani? So Mange Kimambi ameleta tena habari nyingine hapa kuhusiana na Esha Buheti. Anasema Esha na bwana wake wajiposti. Baada ya sisi kwa posti, naona Esha Buheti na bwana wake wameona bora wajiachie tu. Jamani, sio kama I'm looking down on anybody, ila anashindwa kuelewa what's happening na hawa wadada wazuri wenye majina yao mjini. Yaani hakuna hata mmoja aliyeweza pata mtu wa maana ukimtoa Lulu, ingawa naye anavumilia mambo mazito sana kwenye familia yake. Do I say. Anasema but seriously, what is the problem? They are beautiful, they are famous, yet hakuna mwanaume anayewataka zaidi ya vijana vimwanaume vinavyotafuta wamama wa kuwalea. Do kwamba bwana hawa ma famous, ma beautiful na nini, wana pesa zao, wana biashara zao mjini. Hakuna wanaume wa maana wanaowataka zaidi vya vijimwanaume ambavyo vinatafuta wamama wa kuwalea. Anasema seriously, naombeni tuongelee jamani hili swala. Tatizo liko wapi jamani? Anasema sio, akaweka emoji ya kulia. Anasema siongelei kupata matajiri, hao ngumu kuwapata. Hawa boti wa kaka tu wenye career zao za maana. Unaona bwana kwamba Mange Kimambi sio kwamba eti anaongelea kila star awe na majamaa matajiri, kwa sababu Mange Kimambi anakwambia hao ni ngumu sana kuwapata, ila tu kuongelea anasema kwamba ila tu kupata mkaka ambaye ana kazi yake ya maana. Wanashindwa nini hawa madada zetu mastaa? Wanashindwa nini mpaka wanaangukia kwa vijana ambao wanatafuta wamama wa kuwalea na vitu kama hivyo? Kwa sababu kwamba kwani huyu ameachika kwenye ndoa? Kwa sababu kwamba habari za leo dada zangu, naomba jamani, naombeni ampunguze munkali kuhusu hii mada ili mnisaidie swali langu. Anasema kwamba anasemaje huyu? Kwa sasa nafanya kazi kwenye research ya online kutafuta vitu kuhusu nini shipping products from America to Africa. Anasema kwamba lakini malipo yangu sasa hivi hapa okay. Tuachane naye huyo. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba kweli dada wa taifa umeongea kitu kikubwa sana leo aisee. Najua wamejazana humu watasoma. Yaani mastaa wetu ni kama wanaishi nyumba moja hivi, kama baba mmoja na mama mmoja. Kweli Esha na uzuri wake huo anashindwa kabisa kupata liwaziri, anashindwa kupata kabisa mkurugenzi fulani hivi. Lakini yote na yote, vipi yote na yote hawa ni vipi wanaojiweka na wao hawajatulia kabisa. Kwamba bwana hawa watu ambao wanajiweka kwa Esha Buheti hawajatulia kabisa. Mwisho wa siku na uzuri wake wote hana cha maana zaidi ya iPhone. Wanaume wa maana wanawachezea na kuwaacha kozi ya tabia zao. Anasema okay, tuseme tu kweli. Wanapenda hawa watoto lakini mbona wanakuwa kama wanawabadilisha badilisha sana. Esha juzi juzi tu alikuwa na mchezaji wa Yanga sijui hata mwaka haujaisha, leo hii tena na mwingine. Sio kitu poa aisee. Wanashindwa nini? Tatizo liko wapi? Yakaja akasema itakuwa Mlela naye kapita naye Esha Buheti, mlezi wa wana Esha kama Madam Rita. Yakaja akasema kwamba kwani dada Mange na wewe hujui? Anasema kwamba hutu tuvulana ndio vinapeleka moto vizuri. Kwa sababu kwamba huyu kuna yule mchezaji Waziri Junior. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wewe Mange Kimambi bwana, mimi nakushangaa sana. Wanaume wenyewe ni asilimia 48. Hapo kwenye hiyo asilimia 48 kuna mashoga, kuna wanaume za watu. Anasema umepata anayekupenda eti mpaka usubiri mwenye kwamba umepata anayekupenda eti mpaka usubiri mwenye kazi ya maana. Maana ipi? Kama anakukojoza vizuri inatosha. Anasema hawa about kutafuta pamoja ili naye awe wa maana. Unafikiri mpaka mtu anampenda kwamba unafikiri mpaka mtu anampenda shoga ndio kampenda sana huyo shoga. Anasema kuna kitu kinaitwa ni roho inapenda. Wengine hawapati hamu kabisa wakipata mabwana anayejiweza sana. Kwamba wengine hawapati hamu ya tendo la ndoa. Sasa hapa ameandika kidogo, anasema kwamba endapo wakipata wale mabwana wanaojiweza, wanataka wawe na mwanaume ambaye wa kumuita mwanaume kila wakati, muda wote, saa yoyote, anakuja kwa kukimbia. Sasa hao wanaojiweza ndo wanawake mtaa mzima, na wewe unaenda kujiweka hapo. Hapana, unatakiwa uwe na mwanaume wako ambaye unamtawala kwa kila kitu. Du. Mwingine akaja akasema kwamba wanaume wenye uwezo na akili zao hawawawezi kuwaweka ndani. Hao mastaa wenu hao ni wa kunyonya na kutambaa. Wanawake wa hivyo are just after money, gold digger. Mwingine akaja akasema kwamba mimi najiulizaga hii swali hadi basi wana nafasi nzuri ya kupata wanaume mpaka wa kizungu bati hola. Sijui wanakwama wapi jamani. Shida ni nini? Hapa ni watu wengi kweli wamekuja kuweka maoni yao kwa sababu kwamba huyu mume wake alikuwaga anafanya kazi bank, wakaachana, ila anapenda sana wachezaji na anawahonga kinyama. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.